Haya, mtazamaji, serikali imeendelea kushinikizwa kutoa fedha za kufadhili shule za upili na msingi, kwani kuendelea kucheleweshwa kwa fedha hizo kunaendelea kulemaza utendakazi wa shule mbalimbali, hali ambayo huenda ikaathiri hata matokeo ya wanafunzi mwishoni mwa mwaka.
Ngoja ngoja ya serikali kuhusiana na ufadhili wa elimu katika shule za upili na msingi humu nchini huenda ikazidi kuumisha matumbo wasimamizi wa shule ambao sasa wako kwenye njia panda ya jinsi ya kuendesha shule hizi baada ya serikali kuendelea kujikokota kutoa fedha hizo. Mbunge wa Mbooni ameikosoa serikali kwa kuchelewesha fedha hizo, akisema walimu wakuu wa shule nyingi wanapitia hali ngumu kuendesha shule zao na ipo haja ya hatua ya haraka kuchukuliwa.
Sasa watoto wamefungua, pesa pia hazijatumwa. Nauliza serikali yetu ya Kenya, National Government of Kenya, please can we have the capitation released? Sababu watoto wako shule, pesa hawana, hawana chakula.
Na kuna ile pesa inapaswa kuletwa muhula huu 20%. Kwa hivyo naomba CS ahakikishe pesa imefika mashule.
Kucheleweshwa kwa fedha hizo kukiweka elimu ya wanafunzi hatarini, ikizingatiwa kuwa huu ni muhula wa tatu.
Mambo yote yale yanaendeshwa na pesa, hata kununua exercise books, textbooks, revision materials, chemicals, laboratories, hatuwezi kuendelea.
Shule haitakuwa ina perform nzuri, and we don't want our kids to fail because of the government's laxity in releasing their money.
Wamezungumza hayo baada ya kukutana na walimu wakuu wa shule za upili katika eneo bunge la Mbooni wakati wa kutoa fedha za kufadhili miradi ya maendeleo kwenye eneo bunge hilo. Kwenye hafla hiyo, takriban shilingi milioni 44.6 za hazina ya maendeleo ya maeneo bunge zilitolewa kuendesha miradi mbalimbali ya shule. Brian Nzioki, Runinga ya NTV, kaunti ya Makueni.